Mtazamaji, maafisa wa polisi katika kaunti ya Kakamega wamewahimiza wananchi kujitokeza na kutoa taarifa zitakazosaidia kukomesha wimbi la mauaji katika mji huu na viunga vyake. Wananchi pia wametakiwa kushirikiana na maafisa usalama katika kutambua wahusika ili kukabiliana na visa vya mauaji ya kiholela holela. Brenda Wawire anaarifu.
Ni wito uliotolewa kwa wakazi wa kaunti nzima ya Kakamega baada ya kushuhudiwa misururu ya mauaji siku za hivi majuzi katika mji wa Kakamega na viunga vyake. Ya hivi punde ikiwa mauaji ya mwanamume mfanyabiashara wa vyuma aliyeuawa na mwili wake kutupwa kando ya lango la shule ya upili ya Ebwambwa.
Baba, niliona soja ameuawa.
Kulingana na mjane Ali Sayuma, mumewe mwenye umri wa miaka 39 alikumbana na mauti yake mikononi mwa wahuni alipokuwa akitoka kazini.
Mume wangu hakurudi usiku, nikaangalia ikafika saa 6, nikaenda kwa jirani, nikaomba simu angalau nijue ako wapi. Wakati nilifika huko kwa jirani, tulipiga simu na sikupata sikuweza kuongea naye kwa sababu alikuwa mteja. Ilipofika saa 11 niliamka tena nikaambia shemeji yangu Godfrey, ndugu yako hajafika kwa nyumba. Chenye tutafanya tuondoke tu saa nikivalisha watoto kwenda shule, twende tuangalie ako wapi. Nikapata ni mtu amelala na nikamwangalia vizuri, nikaona ni mme wangu. Nikaanza kulia na nikasonga kidogo kuangalia tena mara ya pili, nikaona viatu zenye alikuwa amevaa na sweta ni sweta yangu yenye alikuwa amechukua akavaa. Hakika nina uchungu sana. Huu mtaa watu wanakufa, masoja wanakufa, watu wanauawa.
Wakazi wa wadi ya Shieywe katika kaunti ya Kakamega wanaitaka idara ya polisi kuimarisha doria hasa nyakati za usiku, huku mwakilishi wadi wa eneo hilo akiwarai wananchi kushirikiana na asasi za usalama kwa kuwatambua wahalifu wanaoishi miongoni mwao.
Mahali imefika, tusinyamasiane, tusaidiane sasa. Nafikiri mnaona uchungu kiasi gani kwa huyo mama ambaye mwenye anatafuta hayuko na anakuja kuuawa kwa barabara tu. Yeye ametafuta zake, mtu amemngojea hapa. Mimi yangu ni machache. Kumbuka kwamba wale ambao wanahusika ni watu ambao wako na, si ni kweli? Saa hii maajabu anaweza kuwa hako na sisi hapa. Wanaweza kuwa wanatuangalia, wanashindwa tu wajinga wanasema nini. Lakini niwaambie siku sawa, nafikiri si imefika.
Na raia vile tumechoka, itabidi itafika mahali hatutaki tuchukue sheria mikononi mwetu na tuanze kujidefend, kwa sababu tunajua kazi ya ulinzi iko mikononi mwa serikali. Tunataka serikali itulinde na mali zetu, kwa sababu sisi ni Wakenya wapenda amani. Tumekuwa tukiishi hapa Kakamega kwa miaka mingi bila hizi vitendo za watu kuuawa kinyama. Mtu aliuawa Sichirai, kijana akitoka anapika chapati, huyo ni kijana analipwa shilingi 200 kwa siku jioni. Ukiua mtu wa kupiga chapati shilingi 200, unatarajia upate nini kwa mfuko wake?
Brenda Wawire, Westv, kutoka Ebambwa, eneo bunge la Lurambi, kaunti ya Kakamega.